Ninazidi kuomba kwa heshima, apart from Presidential Escort Unit, wale ambao wanahusika na usalama wa VVIPs, wengine wote wale tuko kwenye jukwaa rasmi ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi mashuhuri, hali kadhalika familia ya kiongozi wetu wataweza kuketi. Tunaomba kwa heshima tafadhali muweze kuondoka. Ningependa pia kutambua kuwasili kwake Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, akiweza kujiunga nasi. Namuona Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto akijiunga nasi hivi sasa akiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Nigeria Olusegun Obasanjo, wakiweza kufika mahali hapa kuweza kuomboleza nasi siku hii ya leo. Hivi sasa Mheshimiwa Rais akiweza kumwelekeza retired President of Nigeria His Excellency Olusegun Obasanjo akiweza kupeana heshima zake kwa mwili wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Rais hivi sasa akiweza kupeana heshima zake kwa mwili wa mwenda zake akiwa amesindikizwa na nduguye Raila Amolo Odinga, seneta wa jimbo la Siaya, Dr. Oburu Odinga. Ni zamu sasa ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuweza kupeana heshima zake. Gitonga, tafadhali tuendelee.
Let us have the choir or the praise and worship team ready. As recognized, we have His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, together with His Excellency, the former President of Nigeria, His Excellency Olusegun Obasanjo, wakiwa pamoja na Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. So at this point, I would like to call on Canon Ruth. Canon Ruth is the worship leader on behalf of Bishop of Diocese of Bondo to give us or to guide us on the interment service, which is led by the Anglican Church of Kenya.